Ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tunashauriwa maji tunavyoyachota kwa ajili ya matumizi ya kunywa tuyachemshe ama tutumie dawa. Dawa zinapatikana, kuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii, nadhani wengi mnawafahamu, mnaweza mkawaona kwa wale ambao wana uhitaji na dawa. Lakini jambo lingine ni matumizi ya choo. Tuache ile tabia, kuna baadhi ya watu bado wanaenda kujisaidia vichakani na wengine wanaenda kujisaidia kwenye vyanzo vya maji kama ziwa na mito. Sasa hivi kuna timu iko huko mtaani, ukikamatwa jamani utapigwa faini, na faini yake sasa hivi ni 100,000 au unaweza ukapelekwa mahakamani. Sawa jamani, eh? Pia masuala mengine nadhani tulishaambiana huko, tutakuwa tunapita kwenye nyumba kwa nyumba kupeana elimu. Kwa dawa zipo jamani, mfike kwa ajili ya kuchukua. Mzingatie zile taratibu, lakini pia watoto msiwasahau. Watoto wengi wamekuwa wakija pale wanaumwa ugonjwa, ni kwa sababu watoto wengi mnawaacha wanatembea tembea ovyo mtaani, wanakula vyakula ovyo na kunywa maji ovyo ovyo, na mvua zimeshaanza hizi jamani. Kwa tuwe makini na watoto, ndio wanateseka zaidi wakiumwa kule. Asanteni sana.
Elimu ili msiugue kipindupindu. Tumeona siku hizi tatu kipindupindu kimeanza kurejea. Tumetafuta sababu tukakuta baadhi yenu wameanza kuchota maji machafu na kunywa maji machafu, na hao familia zao wameugua, wapo kituo cha afya pale. Tumepita tumewaona waliokunywa maji machafu wako wameugua, wako pale. Baadhi yenu wameacha kunawa mikono wanapotoka kujisaidia msalani, nao wameugua, wako pale. Tulikubaliana kila kaya kuwa na maji tiririka na kunawa mikono, na hata visima vifupi tulifukia ili asiwepo mwananchi wa kunywa maji machafu. Mheshimiwa Rais, kwenye mabomba yote ya maji serikali ikaelekeza kipindi chote cha mwezi mzima maji wananchi wachote bure. Mmechota bure bila kulipia ndoo ya maji. Baadhi yenu wameacha na wameugua. Tukagawa vidonge, tunaendelea kugawa, viko wapi? Vilete hapa. Tukaelekeza kama ambavyo leo tumerudia hapa kuelekeza. Yenu wakasema vinatoa harufu, wakaacha kutumia, wameugua leo kwa sababu wamekunywa maji machafu. Waliotumia vidonge hawajaugua. Ndugu zangu wana Paramawe, hapa ndipo makao ya kipindupindu, kwa sababu watu wameamua kula uchafu, hawanawi mikono, wanashika chakula wanakula cha baridi, matokeo yake wanaugua. Tunawaomba sana ninyi hapa, naweni maji ya moto yaliyochemshwa na sabuni kabla ya kula kitu chochote. Msichote maji haya, ni machafu, mtaugua na ugonjwa huu unapelekea mpaka kwenye kifo. Mmetuelewa? Tunaelewana? Tukachote maji bombani. Tumeelekezwa ukichota maji ya ziwa unaweka vidonge viwili kwenye yale maji, unaacha nusu saa, halafu unatumia. Na kesho, akina baba simamieni. Kuna akina mama wengine hawajali. Akina mama simamieni. Kuna akina baba wengine hawajali. Watoto jisimamieni, msicheze cheze ovyo chini kwenye mchanga, halafu mkatoka hapo mkashika vitu mkala.
Chakula kiandaliwe vizuri. Usiwape watoto au familia yako msile chakula cha baridi. Chemsheni, mtakuwa salama. Achaneni na imani potofu ya kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa wa kamchape. Hapana, sio hivyo, ni ugonjwa wa uchafu. Hakuna kamchape atatibu kipindupindu. Kamchape tiba yake ni usafi. Ni usafi. Na tumeshapiga marufuku kitu kinaitwa kamchape. Na tunamtafuta yeyote ambaye tukimsikia na tukamwona tukamjua anayeshabikia kwamba tulete kamchape, huyo tutamchukulia hatua za kisheria, ikiwemo kumfikisha mahakamani kwa kuvunja sheria za nchi. Imani potofu, tiba asilia bila vibali hairuhusiwi. Jihadhari nao hao, hao ndio wauaji, wadanganyifu hao. Tiba kamili ya kipindupindu ni usafi.